بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea na mawaqif katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyokuwa akiamiliana na watu wake wa nyumbani. قال الوقفة الثالثة تواضعه صلى الله عليه وسلم لأهله. Unyenyekevu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wake wa nyumbani. لنتأمل هذه القصة التي ترويها عائشة رضي الله عنها فيما رواه عنها عروة بن الزبير رحمه الله أنها قالت. Tuzingatie hiki kisa ambacho Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha aeleza tukio lililotokea baina yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما على باب حجرتي. Limuona Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mawqif hii akiwa amesimama katika mlango wangu au mlango wa chumba changu. Amesimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, walhabashatu yal'abuna fil masjidi, na wahabeshi walikuwa wakicheza ndani ya msikiti. Mchezo waliokuwa wakicheza, walikuwa wakicheza na silaha, yani waonyesha ule ujuzi wa kucheza na silaha walizokuwa wakitumia kule kwao, yani kutumia mikuki walikuwa wakicheza nayo. Na ilikuwa ni siku ya Eid, sikukuu. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasturuni biridaihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimstiri Aisha radhiyallahu anha kwa ridaa yake. Ridaa ni ile nguo ya juu, kitambara kile ambacho hata wakati wa haji watu wakienda wajifunika sehemu ya juu. Anzuru ila la'ibihim, na mimi nawatizama wale mahabeshi wakifanya ule mchezo wao ndani ya msikiti. Ay annahu sallallahu alayhi wasallam yasturuha wa hiya tanzuru ila la'ibi alhabashati fi almasjid. Kwa Mtume sallam alikuwa akimstiri Aisha radhiallahu anha, na yeye wachungulia atizama wale mahabeshi pale ndani ya msikiti wakifanya ule mchezo wao wa kucheza na mikuki ile, kama mazoezi ya vita walikuwa wakifanya ndani ya msikiti. Huwa nikisomea hadithi nakumbuka wasema tukicheza si ajabu, walicheza mahabeshi, lakini mahabeshi hawakucheza zamuni. Mahabeshi hawakucheza zamuni, walikuwa wakicheza michezo ya jihad fi sabilillah, lakini si ile ya kutikisa mabega ile na kuketi pattern hivi alafu wateza alafu ile sasa mitezo mingine haifai ile. Ile machezo ile wacheza wa jamaa zetu na kutikisa mabega na nini ile ile sio. Kwa sikwambieni kuwa walicheza mahabeshi, walicheza vipi? Muulize walicheza vipi? Alafu ilikuwa maulidi hii waliocheza, ilikuwa maulidi zamuni, siku ya Eid. Tuseme leo kwa mfano, kesho Eid biidhnillah taala, tuje hapa msikitini hapa tufanye wrestling, tufanye nini, haina shida yote, sababu ni kitu ambacho chasaidia jihad fi sabilillah. Billah alaikum, Mtu ashikie kigoma piga piga hivi itamsaidia jihad fi sabilillah kweli? Wewe ukishika twari ukipiga alafu wenzako wateza hivi washikana mkono inua juu kushusha chini, ile itasaidia jihad fi sabilillah? Kwa lipi? Kwa lipi? Allahu almusta'an. Qala wa fi riwayatin qalat da'ani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam والحبشة يلعبون بحرابهم، ونابا بحرابهم في المسجد في يوم عيد. Hapa kaweka wazi, aliniita Mtume sallam walhabashatu yal'abuna bihirabihim, na mahabeshi walikuwa wakicheza kwa kutumia mikuki yao ile, mshika mikuki hivi wafanye ule mchezo ambao ni kama wa vita, mchezo walikuwa wakicheza. Na hii sunna yatabikishwa katika baadhi ya nchi, katika baadhi. Mimi nakumbuka tukiwa tusoma Yemen, ikifika siku ya Eid ilikuwa watu wakitoka uwanjani ama wazunguka, kisha watu wacheza wrestling, watu waminyana kweli kweli, waangushana, ambaye wataka iingie hapo ndani. Na mpaka mashehe wakubwa wakitoka, mpaka maulama wakitoka, wakija sehemu ile watu wacheza pale ndani, lakini wacheza watu waminyana hapo, wapigana kweli kweli pale ndani, minyana mpaka mmoja amwangushe mwenzake, huyu anshinda, mwingine waingia. Watu waminyana wanaume kisawa sawa, si atu ingia ndani kisha fanya mabega yako hivi kisha watoka, utaonekana wewe mzima, akili yako timamu. Waume waingia pale ndani waminyana. Kwa watu wakitaka kuhuisha hii sunna siku ya Eid, basi ni kufanya kitu ambacho kitasaidia katika kutia nguvu kwenye mwili wa Muislamu na nini. Wallahu almusta'an. Almuhim akasema yal'abuna bihirabihim fil masjid fi yawm Eid, tena ilikuwa ni siku ya Eid, siku ya sikukuu. Faqala li ya Humaira, wa kana an-nabi sallam yudalliluha bidhalika, Mtume sallam alikuwa akitumia hili neno kama kumtendekeza Aisha radhiyallahu anha, ya Humaira, sababu Aisha radhiyallahu anha alikuwa na weupe sana mpaka waelekea kwenye wekundu, akawa yomsifu Mtume sallam na kumuita kwa jina hili kama kumtendekeza mke wake, ya Humaira atuhibbina an tanzuri ilayhim, wapendelea kuangalia hawa mabwana wakiwa wacheza. Aisha radhiallahu anha akamwambia Mtume salama kama ndiyo, sema faqultu na'am, sema ndiyo. Qalat faaqamani waraahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsimamisha Aisha radhiallahu anha nyuma yake chumbani kwake pale achungulia. Qala فأقامني وراءه فطأطأ لي منكبيه لأنظر إليهم, akanishukishia chini mabega yake, mimi nikawa naangalia kupitia sehemu ile, yani kwenye mabega ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin min baini udhunihi wa atiqihi, baina ya masikio yake na bega lake nilikuwa nikiwatizama wakicheza. Wa huwa yaqulu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, dunakum ya bani Arfida, wa huwa laqabun lilhabasha. Habeshi walikuwa wakipagazwa jina hili Bani Arfida, wasema ni ismu li abihim al-aqdam, yani great grandfather wao alikuwa akiitwa hivi, basi wao wakiitwa hivi. Na maana yake dunakum ya bani Arfida ay tabi'u al-la'ib fala inkara alaykum, endeleeni kucheza si wakatazi. Kwa nini? Kwa sababu ni siku ya Eid, na siku ya Eid ina furaha, siku sio kila siku walikuwa wakifanya hivi, la siku ya Eid. Na hapa ni kama kuwapa ruhusa Mtume sallam ili kuwachangamsha waendelee na kile walichokuwa wakikifanya. Faja'ala yaqulu ya Aisha ma shabi'ti, Mtume sallam akawa amwambia Aisha, hujashiba wewe kuangalia? Ay alam taktafi? Qalat fa aqulu la, mimi namwambia bado bado ya Rasulullah, la. Kwa nini? Qalat li anzura manzilati indahu sallallahu alaihi wasallam, ili niangalie mimi anipenda kiasi gani Mtume sallam. Si akanambia ah bwana toka, tosha bwana, ushashiba bado, ushashiba bado, kusudi.
Kuangalia Mtume sallam atasema nini, na Mtume sallam hamwambii kitu, aendelea kuangalia. Qalat hatta shabi'tu, mpaka nikashiba kuangalia. Akamwambia Rasulullah, tosha sasa, hakunizuia wala kunikataza, alayhi salatu wassalam. قال المصنف: وفي هذا الترفق والتلطف واللطف منه صلى الله عليه وسلم وهو سيد الخلق. Na hapa kuna upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na huruma, pamoja na kuwa yeye ndiye bwana wa viumbe. Allah subhanahu wa ta'ala amempa daraja ya juu sana Mtume sallam, wa imamul muttaqin, na yeye ndiyo imamu wa wachamungu, hakuna mfano wake. Wa ashja'un nas, na hakuna shujaa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aqwa an-nas sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa na nguvu kuliko mtu yoyote alayhi salatu wassalam. Asema wa fi hadha at-tarafuqi wal-lutf minhu sallallahu alaihi wasallam dalilun ala anna hadha laysa min ad-dha'fi abadan. Hapa kuna dalili ya kuwa mtu kufanya kitendo kama hichi cha kumfurahisha mke wake si alama ya udhaifu kabisa, si alama ya kuwa yule bwana ni dhaif, la. فاقتداء الرجل بالنبي صلى الله عليه وسلم وتواضعه في بيته وإحسانه في تعامله لا يعد ضعفا له. حمك الله. Mwanamume kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika unyenyekevu wake ndani ya nyumba yake na kule kufanya wema kwa watu wake wa nyumbani anapoamiliana na wao, hili jambo halimaanishi kuwa yeye ni dhaifu. Ule upole wake haumaanishi kuwa yeye ni dhaifu, la. Wala huwa min qillati tadbiri, wala haionyeshi kuwa hana ufahamu mzuri wa kupanga mambo katika nyumba yake, la. Kama qala Umar radhiyallahu anhu. Sikiza maneno ya Umar. Kuna mtu ana ukali kama Umar katika masahaba. Umar alikuwa ni mkali kikweli, radhiyallahu anhu arda, katika haki, kiasi cha kuwa mpaka wakimuogopa watu wengine. Katika athar Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu na wengineo walikuwa wakitembea pamoja na Umar, na yeye alikuwa akitembea watembea haraka, kisha ghafla akasimama. Watu huku nyuma wakaanza kushikwa na wasiwasi, kwa nini asije tumfanye kitu? Ibn Mas'ud akamwambia, ya Umar, malak, watu wakuogopa namna hii? Umar amwambia Ibn Mas'ud, kwani nikiwa hivi namdhulumu mtu? Kuna mtu mmemdhulumu mimi kwa hivi? Akamwambia, la, hujadhulumu mtu. Basi niwache hivi hivi, nibaki hivi hivi. Na ndio maana ikabakia katika khilafa ya Umar hakuna mtu yoyote alinyanyua kidole hivi katika Khawarij, hata mtu mmoja hakuna aliyeweza kunyanyua kidole. Na nyote mwafahamu kisa cha Sabigh na namna alivyomfanya. Sabigh alikuwa ni mtu apenda kufuata yani shubuhat na mutashabih katika Qur'an, kisha kwambia mbona huku Allah anasema hivi na huku anasema hivi, atakusema hizi aya zagongana na hii hapa hivi. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu yuko Iraq, akamwandikia Umar, kuna mtu mmoja yafanyia hivi na hivi na hivi. Akamwambia sawa sawa, siku akija Madina nijulishe, ni huyu hapa. Basi katika msimu wa haji wakaja haji, akaenda ziara ya Masjid an-Nabawi Madina. Abu Musa al-Ash'ari akamwambia Umar, yule mtu ninayekwambia yule pale, anjo. Akamwita, ulikuwa wauliza nini? Mwanzo kitu cha kwanza alimtoa kilemba chake, akamwambia law wajadtuka asla la qata'tu unuqak, ningekuona ni kipara wewe, wale kunywa kipara kama Khawarij, ningekukata kichwa. Maana katika sifa za Khawarij wako hivyo, daima wao wanyoa vipara, ikimea tu wanyoa kipara tu, si mzuri mtu kwa unyozi wake wa daima ye kipara tu, hawachi nywele zimee. Na hii haimaanishi kuwa yani wao kabisa hawamei nywele kabisa. Kwa nini? Wana ule waswasa kuwa nikioga janaba labda nywele, unajua ghulu haifiki kwenye kichwa labda ama nini, ile ghulu waliokuwa nayo. Kisha akamchukua ile Sabigha akamwambia, nasikia una maswali wauliza. Kamtandika, kamtandika kichwa, kamtandika paka kampasua pasua kichwa. Kisha akasema mfungieni. Kafungwa, kawachwa paka akapoa. Sema mleteni. Kampiga kichwa, kampiga, mfungeni. Ashapoa, mleteni. Ataka kumtandika mara tatu, akamwambia Umar, In kunta turidu an taqtulani fa ahsin alqitla, ikiwa unataka kuniua niue vizuri basi, usinifanyie hivi wanitesa. Wa in kunta turidu an yakhruja ma kana fi ra'si fa wallahi qad kharaja, na ikiwa ni ule ujinga wangu niliokuwa nao kwenye kichwa changu ushatoka wote, sina tena ujinga, mimi niko sawa sasa, akili yangu timamu kabisa, naomba nisamee. Akamwambia sawa, rudi Iraq. Kaandikiwa barua Abu Musa al-Ash'ari, nikimuona mtu, nikisikia mtu amezungumza naye huyo niletee. Rahamkallah. Aliporudi kwao ikawa hakuna hata mtu mmoja amkaribia, kila anataka kumkaribia mbele Umar amkimbia, mpaka ikapita muda, sema twadhania sasa akili yake isharudi sawa sawa, ndio wakamwacha tangamane na watu. Hata Umar baada ya kufa watu walimwambia, sasa anza bwana kuuliza yale maswali yako, hakuna tena Umar. Asema adabani ar-rajulu salih fa ahsana ta'dibi, alinifundisha adabu ile mtu mwema na mimi nikafanya adabu. Huu ni mfano mmoja, lakini walikuwa wengi. Ikiwa utaleta mchezo kwa Umar, sasa ikiwa Umar ana yani haiba hii, watu wanavyomwogopa na nini na heshima watu waliompa, hasikiliza asema nini? Innahu la yu'jibuni ar-rajulu yakunu fi ahlihi mithla as-sabi, anifurahisha sana mwanamume ambaye akiwa ndani ya nyumba yake ni kama mtoto mdogo, bimaana acheza na watoto wake, acheza na mkewe, afanya mzaha, awachekesha pale ndani ya nyumba, mpaka yule mkewe akimwangalia, pengine ni shekhe wewe msikitini, anasema da, jamaa wangelikuwa wajua wewe vile wafanya vituko hapa ndani wewe sijui wangelifikiria vipi, lakini ndio sawa. Ukiwa ndani ya nyumba kuwa mcheshi, wafurahishe watoto wako, cheza na wao, furahi na wao. Na haya wallahi alazim, yani wayafanya maulama. Wacha Sheikh Zaid Al-Madkhali rahimahullah, ambaye ni muasir, si kitambo kufa kwake. Ukisoma katika tarjama yake, wale wajukuu wake wasema alikuwa ile siku ambayo familia nzima huwa nyumbani, anunua peremende nyingi kwenye supermarket, kisha iwaja Sheikh mkubwa alimu allama, kisha sema yuingia, nani wataka peremende ndani ya nyumba, watoto wamzunguka, alafu yuwakimbia shekhe huyo, kisha yuwazitupa, chukueni kuleni nini. Shekhe mkubwa afanye hivyo, lakini ndio hivi inavyotakikana katika nyumba, wasi ala alaulad, si wengi ndio yule mzee ashakuja, hacheki yule, kila mtu akimbia, hakuna mtu atakaye kukaa karibu na yeye. Makosa. Yu'jibuni innahu la yu'jibuni ar-rajulu yakunu fi ahlihi mithla as-sabi thumma idha bughiya minhu ay idha ihtija ilayhi, anapotakikana kule nje, wujida rajulan, akitoka toka mwanamume wa kisawasawa, akitoka nje tofauti kabisa na yule uliyemwona nyumbani, akitoka nje ageuka ni mwanamume wa kisawasawa. وقد ورد عن زيد بن ثابت رضي الله عنه أنه كان من أفكه الناس في بيته. هاي زيد بن ثابت رضي الله عنه وأرضاه. زيد بن ثابت ajulikana kama Jami'ul Quran. Yeye ndio aliyepewa kazi ya kuikusanya Quran wakati wa Abubakar Siddiq, na pia kadhalika wakati wa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, min ulama'i sahaba, mwanachuoni mkubwa, mwalimu wa Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Na pamoja na hayo hakuna mtu alikuwa akichekesha ndani ya nyumba yake kama yeye. Min afkahi nnas fi baiti, akiingia ndani ya nyumba yake afurahisha sana watu wake wa nyumbani. Wa min aktharihim dhahikan, na akiwa ndani ya nyumba yake hucheka kweli kweli na watoto wake, akawafurahisha akawachekesha. Fa idha kharaja kana rajulan min arrijal, akitoka nje ageuka sasa wa mwanamume wa kisawasawa. Pale nyumbani furahisha wache watoto. Hata wana msemo wa Kiswahili cha Kiarabu tunasema washa mtoto na furahi, sio? Furahisha mtoto, mtoto afurahi ndani ya nyumba, mwache asikie raha akiwa mzazi wake yuko pale nyumbani, baba akiwa nyumbani, watu wafurahi, wacheka, wafurahika ndani ya nyumba. Wa amma ma qad yakhturu ala bali ba'd ar-rijali aslahahum Allah fi anna idhhara sultatihi wa ta'nifihi wa jabarutihi wa quwwatihi wa ghilzatihi annahu ilajun lilmar'ati wa ta'dibun laha.
Kuna watu wengine katika akili zao kuwa akiwa ndani ya nyumba akidhihirisha kuwa yeye ndiyo kiongozi pale, mkali kweli kweli, jabari, hakuna kama yeye, hakuna mwenye ususuavu na ukali kama yeye ndani ya nyumba. Aona hii ndiyo dawa kwa wanawake, fanya adabu, naingia mimi, fanya sijui nini, hivi na hivi, tukana tukana, hataki kujua. Haya, huu ndio yuona ndio usimamizi, wafikiria hivyo. Wa anna at-takhwifa sabilun najih, na kutia hofu kwa watu pale ndani ya nyumba ndio njia nzuri kabisa, wasema hivyo. Allahu akbar. Kuna wengine mpaka ufanya acting, wajua, aketi ndani ya nyumba yaweza shikwa lile jagi hivi la mlamaji, kishajifanya na hasira, atemeka, kisha shamwona mke wake yuko huku hayuko huku, kisha litupe huko, mimi ninasema hivi na hivi, jagi limvunjwa hilo. Kumbe alikuwa hampigi mkewe, ajifanya tu anaonekana yeye mkali yule. Siku nyingine atafanya mchezo yule mke, sije nikapigwa na glasi tu. Juzi ninasalimika na jagi, leo sije nikapigwa na kisahani, kusudi tu. Au ukishatia ile hofu ile, sasa ukisema lako hapo hapo utasikilizwa, si nafanya hivyo? Asema wasema ni njia inayofaulu, wa tariqun nafi', ni njia yenye manufaa, wasema ndani yake yafai. Wala shakka annahu rubbama bihadhihi al-af'al yusaytiru 'alayha walakinaha saytaratun bitakhwif la bilhubbi walmawadda. Ni kweli yawezekana yule mwanamke ukamdhibiti ndani ya nyumba kwa namna hiyo akawa akuogopa kweli kweli, lakini umemdhibiti kwa hofu, si kwa mahaba na kupendana ndani ya nyumba. Wabirahbati la bitawaddudi, wewe wamtishia, si kumpendezea yule mke kwako. Fahiya takhafuhu fatuti'uhu la tuhibbuhu fatuti'uhu, amuogopa ndiyo maana amtii, sio kuwa yuwampenda yuwamtii, haa, kwa sababu amuogopa. Kuna wanawake waishi katika hali nzito na wanaume, kuna miji wanaume mijabari, alafu lakini la kushangaza waweza kumwona jabari kwa mkewe, lakini akitoka nje hakuna mtu khawafu kama yeye. Khawafu ikisimamika katika misimamo ambayo atakana asimame sawa sawa, muoga hakuna kama yeye. Waweza kushangaa, asadun alayya wa fil hurubi na'amatu, kwangu simba, lakini akiingia vitani ageuka nani? Mbuni. Muoga hakuna kama yeye. Wala si sawa. Kwa hivyo ni kinyume na hivyo, watakana ukiwa nyumbani uwe mpole, ufurahishe watoto wako, uchekeshe watu pale ndani, hakuna shida, ni nyumbani. Kisha ukitoka nje sasa, hakuna mtu aweza kudhania kama wewe ni yule ule kuwa ndani pale, ule kuwa ukifurahisha watoto wako. Ni jambo lajulikana, na una mfano mzuri katika hili kwa nani? Kwa mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika masahaba, hautakuwa wewe ni mbora kuliko Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu arda. Zaid bin Thabit alikuwa akiwachekesha sana watu wake nyumbani, furahisha sana, wakimpenda sana akiwa nyumbani, na akitoka nje tofauti kabisa. Kwa hivyo hili ndilo linalotakikana katika nyumba unapoamiliana na watu wako wa nyumbani. Alwaqfatu rabi'a ambayo tutakuja kuizungumzia insha Allah taala, mualajatuhu sallallahu alaihi wasallam lilmashakil, kunapotokea mushkila ndani ya nyumba, alikuwa Mtume sallam akiondoa vipi au akitatua vipi yale mashakil yanayotokea ndani ya nyumba yake. Haya insha Allah taala tutakuja kuyazungumzia katika kikao kinachofuata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.